Mamlaka ya maji hadi sasa tunavyoongea tunao wateja wanaofika 5912, wateja 5912 ambao wamesitishiwa huduma ya maji hapa mkoani manispaa,
Hapa mkoani manispaa.
Sikonge, Isikizya, Urambo pamoja na Kaliua. Ndiyo maeneo ambayo tunayahudumia katika sekta yetu ya maji na hususani mamlaka ya maji Tabora. Kwa hiyo wananchi hawa walishaunganishwa maji, lakini kwa namna moja au nyingine, aidha kutokana na madeni au kutokana na utaratibu mwingine, yale maji yakawa yamesitishwa. Aidha wao wenyewe wakaamua yasitishwe au mamlaka ikaamua yasitishwe, lakini wakawa na madeni. Sasa watu hawa tumeona ni vizuri tuje tuwape taarifa na waitumie hii WikiyaMaji kwa faida kubwa sana. Baada ya kipindi cha WikiyaMaji kumalizika, mamlaka ya maji ina mpango wa kuhakikisha kwamba wateja wote wanaotumia huduma ya maji walipie zile huduma zao kwa ukamilifu.
Inaonekana ni kiasi kikubwa sana hicho. Ama idadi inaonekana ni idadi kubwa sana hiyo. Ama ndo tuseme imepungua ama ndo imeongezeka, na ni kwa nini?
Kimsingi idadi hii inakuwa, na ndio sababu tunachukua jukumu la msingi kuja kwa jamii kuieleza kwamba tuna tabia ambayo sio nzuri. Kuna madhara yake. Madhara yake kubwa ni kufifisha jitihada za mamlaka katika kuhudumia jamii, kwa sababu watu hawa wametumia maji kwa gharama, na gharama zile zimelipiwa fedha na mamlaka ili iweze kuzipata zile gharama. Sasa unapokatiwa maji, sio tu kwamba ubaki kwa sababu umekatiwa maji, lakini je, zile fedha ambazo ulizitumia yale maji ni kwa jinsi gani zinarudi kwenda kusaidia katika zile gharama za uendeshaji. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa. Unapoongelea shilingi wateja 5912, ukiwachukulia kwa gharama zake za madeni yaliyopo ni zaidi ya milioni 800 ambazo ziko nje, na mtu amekatiwa maji ameona nimekatiwa maji, sasa kwa nini nirudishe maji? Sasa unaweza kuwa na wazo kwamba umekatiwa maji ukapata mbadala wako mwingine, lakini sasa hizi fedha je?
Na mkifika kwenye maeneo hayo labda kuzungumza nao, nini wamekuwa wakizungumza?
Mara nyingi nguvu ya kuzungumza kwa mtu aliyekatiwa maji, jibu linakuwa tayari maji umeshanikatia. Nguvu
Labda kwenye hiyo, yani
ndio sababu tunasema kwamba basi mteja yule ambaye ameona ameshindwa kulipia aje tuongee naye, sababu ni ipi? Kama sababu inaweza kuvumilika ndani ya muda mfupi, basi itakuwa ni vizuri. Lakini tunakoelekea tunalazimika sasa kutumia sheria, na sheria inatutaka mteja huyu alipie ile huduma aliyoitumia, ikiwa ni pamoja kama tunavyochukua hatua za kukata maji, ni mojawapo ya hatua mojawapo ya kumfanya alipie. Lakini vile vile hatua ya pili ambayo inaongeleka kwenye sheria ya maji ni kufikiana kwenye vyombo vya sheria, ikiwa ni pamoja na mahakama. Kwa hiyo mamlaka inalazimika sasa kwa muktadha huo mkubwa na kukua kwa wateja wanaokatiwa maji na wanabaki na fedha za mamlaka, tuwe namna gani ya kwenda kwenye vyombo vya sheria. Kama atalazimika kuendelea kutokuwa na huduma ya maji, basi au asiwe na huduma ya maji, lakini zile gharama za mamlaka zilizotumika wakati wa kuzalisha yale maji ziwe zimelipwa.
Sawa, sasa kwa vile tusalie hapo kwenye madeni alafu tutaendelea na mambo mengine. Hapa tumeambiwa kwamba kwa yule mteja ambaye asizidi shilingi 100,000, kwa yule mtu ambaye anadaiwa hajazidi shilingi 100,000 atakiwa kulipa deni lake lote ndani ya kipindi cha promotion na kurudishiwa huduma ya maji bila faini. Lakini mteja aliyekatiwa huduma ya maji kwa deni linalozidi shilingi 100,000 atakiwa kulipa nusu ya deni ndani ya kipindi cha promotion. Nafikiri haya tukiyafafanua kwa uzuri ili mtu aweze kusikia. Mtu anaweza kawa anasikia tu hivi lakini afafanuliwe sasa imekaaje hiyo.
Yeah, nafikiri kama tulivyosema toka awali kwamba katika kipindi cha promotion tumedhamiria kuweka unafuu wa ulipaji wa madeni haya kwa namna zote, kwa wateja walio na maji, lakini vile vile kwa wateja pia waliokatiwa huduma ya maji. Mteja yule aliye na deni lisilozidi shilingi 100,000, kwa maana kama una deni la shilingi Shilingi 99,000 na senti 99 na kushuka chini hadi shilingi 1, unao wajibu wa kuja kulipa hili deni ndani ya kipindi cha WikiyaMaji ambayo kimsingi tumeipeleka hadi tarehe 31 mwezi wa 3. Ukilipa deni lako hilo lote utarudishiwa maji bila kulipa shilingi 15,000 ambayo ni wajibu wa msingi kwa mteja aliyekatiwa huduma ya maji. Lakini kwa mteja yule ambaye ana zaidi ya shilingi 100,000, ana shilingi 100,000 na kuendelea mpaka milioni 1, kwa kipindi hiki tumeweka unafuu, aje alipe nusu yake, alafu ile nusu ile iliyobaki aingie makubaliano ya kulipa kwa utaratibu wa kawaida ndani ya kipindi kisichozidi miezi 3, na muda huo pia anaweza kurudishiwa huduma ya maji kama ataona ni busara kurudishiwa huduma ya maji, ambalo sisi ndio jambo letu kubwa.
Yeah. Ndio. Na hiyo kurudishwa huduma ya maji atarudishiwa wakati wa akishalipa hiyo nusu na kuweka makubaliano.
Akishalipa ile nusu na akaweka yale makubaliano, ina maana sasa sisi tunafuatilia yale makubaliano yetu na yeye, na wakati huo akiwa na huduma ya maji. Lakini vile vile hatalipa shilingi 15,000 ambayo ni wajibu wa kulipa kama tusingekuwa kwenye hili zoezi la promotion.
Sawa, wakati tunafafanua hiyo, nimeona pia kwenye hii taarifa ambayo tumekuwa tukizungumza na wasikilizaji hapa kuhusiana na wateja wote wenye huduma ya maji ambao wana madeni yaliyozidi siku 30 baada ya kupokea bili ya maji. Hawa wenyewe wanatakiwa kulipa madeni yao ndani ya kipindi hiki cha promotion au wafike pale TUWASA. Lakini sasa baada ya kipindi cha promotion ya WikiyaMaji 2024, mamlaka itaratibu wateja wenye madeni na kuwafikisha mahakamani. Hii imekaaje?
Kimsingi kama nilivyosema, mamlaka ya maji hususan hizi mamlaka zenye zilizoko katika kundi A ni mamlaka ambazo kimsingi zinajiendesha kwa gharama zote za uendeshaji, na gharama hizi zinatokana na mteja kutumia maji na kulipia matumizi yake. Na kwa mujibu wa utaratibu na sheria inavyotuongoza, mteja atakuwa na nafasi ya kulipa deni lake baada ya kupokea ankara yake kwa muda wa siku 30 kwa utaratibu anaoona unamfaa. Nikikuletea bili yako leo tarehe 20, utajipanga kwa utaratibu wako uhakikishe kwamba ankara hiyo utakuwa umeilipa ndani ya siku 30 bila kuulizwa kwa siku 30.
Okay. Yeah.
Baada ya siku 30 mamlaka inaweza kufanya jambo lingine dhidi yako. Kwa hiyo kisheria mwananchi anatumia maji siku 30. Tunakuwa na utaratibu wa kusoma mita na kutoa ankara siku 15. Kwa hiyo unaona tayari ana siku kama 45. Lakini baada ya kupokea ankara yako una siku 30 za kulipa ile bili yako bila kuulizwa, bila hatua yoyote kuchukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo unaona toka unatumia maji hadi kuwa na kuwajibika kulipa bili una siku 75. Lakini bado kuna wateja hata baada ya siku hizo hawana utaratibu na utamaduni wa kulipia ankara zao kwa wakati. Ndio inafikia hatua kusitisha huduma ya maji. Hatutaweza kusitisha huduma ya maji kama haujatimiza siku 30 baada ya kupokea ankara.
Okay. Kwa wale ambao wanafikisha mahakamani wenyewe wanakuwa wamefikisha muda gani?
Kama tangazo linavyosema, baada ya siku 30 kwa walio na maji kupita, ambazo ni siku ambazo unatakiwa ulipe bili yako, unawajibika kuchukuliwa hatua. Hatua ya kwanza ambayo tunaifanya ya kawaida ni kukata maji. Lakini tunaona tunapokata maji ni namna ya kupata fedha. Tukiona kama ni hatua ya kusaidia kupata fedha kwa mtu anayeona adha ya kukosa maji. Lakini kuna wengine wameona kama ni utamaduni wa kawaida. Kwa sasa tumeenda kwenye, tunataka tuende kwenye utaratibu wa kisheria.
Okay.
Tunapokuungia maji pale kuna mazungumzo na kuna makubaliano ambayo unakiri kwamba niko tayari kulipia ankara zangu za maji kwa wakati. Lakini sasa
Kwa hiyo kwenye wale wadeni ambao ni 5,000 na wapo ambao mmeshaanza kuchukua hatua kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani?
tunachukua hizi jitihada kwanza tuwape elimu, ili kama hataona kwamba aondokane na hiyo adha ya kupelekana mahakamani, basi hii kipindi hiki ni kipindi cha kuchukua hatua kulipia madeni yake, au kuja mamlaka ya maji kuchukua hatua ya kuwekeana makubaliano ambayo yatasimamiwa chini ya usimamizi wa mwanasheria wa mamlaka.
Sawa, sasa kwenye moja ya vitu ambavyo wakati mwingine watu huwa wanashindwa kuelewa, inawezekana mamlaka yenu nyinyi namna ambavyo mnafanya kazi na maeneo ambayo mnaweza kuyafikia. Tumesikia baadhi ya wasikilizaji wamepiga simu, tumeongea nao wakizungumza, ikiwemo kwa mfano Sikonge huko kuna hiyo changamoto, wengine Ntalikwa maeneo ya manispaa nafikiri, lakini pia Sikonge ndani huko maeneo ya Igigwa tumesikia baadhi yao, lakini sio huko tu, hata wilaya ya Uyui.
Wengine nitalikwa hapa
Mamlaka mnawajibika vipi kuwafikia hawa watu? Na tumesikia baadhi ya maeneo maji yanakwenda, na msimamizi mkuu ni nani? Wakati mwingine wasije wakawa wanachanganya watu kati ya TUWASA na RUWASA.
Ruwasa.
Ya kimsingi kama nilivyosema, kwa manispaa ya Tabora tuko zaidi ya 95% ya upatikanaji wa maji, lakini inawezekana ikawa ni ngumu kueleweka hivyo. Utoaji wa huduma katika maeneo ya vijijini, tunatoa maji kwa kutumia magati, vituo vya jumuiya. Na vituo hivi, ili uhesabike kwamba umetoa maji, jitahidi ufikie kila mteja au kila kaya isiwe na uwezo wa kutembea zaidi ya mita 400 kuyafikia maji. Kwa hiyo inawezekana katika maeneo ya vijijini tukawa tuna na magati ambayo aidha mtu anaweza kuwa anatembea mita 100, mita 200. Eneo hilo kwa mujibu wa taratibu na sera ya utoaji wa huduma ya maji ya mwaka 2002 inaridhika kwamba eneo hilo linapata huduma ya maji. Kwa hiyo kwa muktadha huo ndio unaotufikia hatua ya kusema kwamba tunayo zaidi ya 95%. Na tunakiri kabisa kwamba kuna eneo moja ambalo hatujalifikia kwa kikamilifu, na tunavyoongea mpaka sasa hivi mkandarasi yuko site kukamilisha ile kazi. Eneo la kata ya Ikomwa ni eneo ambalo tunalishughulikia na mkandarasi yuko site. Eneo la Ntalikwa tumeshalifikia kwa muktadha wa mwongozo wa sera ya maji, tumeshalifikia, lakini hatujizuii kwenye hilo.
Ntalikwa?
Bado tunaendelea kuona namna gani ya kumsogezea mteja maji. Sisi hatusimami katika mita 400, tunaweza kwenda hata mita 100, mita 50, lakini vile vile tunaruhusu kwa mteja mmoja mmoja ambaye bomba mtandao umepita kwenye eneo lake avute maji kama anao uwezo wa kuendelea kulipia huduma ya maji.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo
Sawa.
tunalisemea hivi.
WikiyaMaji ndio hii, na lipi la kusema?
Yeah.
Kimsingi WikiyaMaji ndio hii, waitumie fursa kwa sababu maji yapo. Tumepewa mabilioni ya fedha na Mama Samia. Kwa hiyo watumie hii fursa, maji yapo, waweze kurejesha maji, warejeshe maji na watumie maji. Lakini pia kabla ya kuhitimisha, naomba nitoe mawasiliano kabla mkubwa wangu hajaongea.
Yeah.
Niseme tu kwamba kwa wateja wetu tunaomba wawasiliane na sisi kwa namba ya bure ambayo ni 0800780063. Hii namba ni ya bure, wateja wanaipiga muda wowote kutuambia chochote ambacho wanajisikia. Kama huduma wameipenda sana pia wanatupigia. Wakati mwingine kwa salamu, sio kila siku lazima tu matatizo.
Okay.
Mabomba yamepasuka, basi watupigie kwa namba hiyo.
Uh-huh.
Lakini pia wanaweza kutupata kwa taarifa zetu tofauti tofauti kupitia tovuti ambayo ni tuwasa.go.tz, lakini pia wanaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram TUWASA tabora _tabora, lakini pia Facebook TUWASA tabora. Hayo mawasiliano ni rahisi zaidi, lakini pia tuna makundi yetu sogozi, kama wana namba, wana simu zile za zinaitwaje zile zenye WhatsApp, basi
Okay.
Simjanja.
wanawasiliana na sisi, tunawaunga kwenye magrupu yetu na wanaweza kupata taarifa zetu kwa wakati, na wao wanatupa taarifa zao kwa wakati.
Simu janja. Karibu sana, tumalize na kaimu mkurugenzi.
Nipende tena kushukuru kwa fursa nzuri, lakini niwasisitize wananchi wa Tabora na wateja wa Tabora waone hii WikiyaMaji kama kwao ni sehemu ya kupunguza matatizo. Tunaenda kwenye utaratibu wa kisheria, tuepuke kufika kwenye hatua hizo, na hili litafanyika tu kwa kuitumia hii WikiyaMaji kama ilivyokusudiwa. Mteja mwenye deni aidha na maji au amekatiwa maji, aje mamlaka aweze kulipa deni lake. Tutaendelea kuishi salama na tutahudumiana kwa kiwango kilichoboreka zaidi.